Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video hizi ambazo zinaonesha Diamond Platnumz akiwa studio na Koffi Olomide. Video hizi ambazo zimeweza kupostiwa na Diamond Platnumz akiwa studio na Koffi Olomide, wako wanatengeneza ngoma nyingine tena ambayo itakuja ifanye maajabu zaidi hata ya Wa. Kwa sababu moja kati ya ngoma ambayo hawa watu bwana walitengeneza na ikatengeneza maajabu makubwa duniani ni Wa. Kwa hiyo wamekuja na kitu kingine na hapa bwana wameweza kuposti video, nadhani tuziangalie hapo, alafu nitakuja nikuletee hapa kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukizungumza.
La présidente Mama Samia. Mon président Fatshi Béton. La présidente Mama Samia. Mon président Fatshi Béton.
The daughters, our daughters must be in the song. That's why you see there's Didi, So Night, there's Tiffah Dangote, like, you know, those are yeah.
Tiffah Dangote, the grandfathers here.
Yeah, Libanga. That's how we call it Libanga.
Kila jina buku tatu.
Tatu hiyo baba. Kipia jina kubwa kusasini.
Cisco Kitenge anakuwa ni
Cisco Kitenge. That's very important.
Please kill me.
Eh?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, nasemaje sasa, huku ndipo kwangu mkubwa Diamond Platnumz. Kwa sababu Juma Lokole ni mtu wa kukata viuno, au sio? Ya mtu wa kukata viuno sana. Kwa hiyo hapa anasema kwamba sasa huku ndipo kwangu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Anasema mapiano imenishinda kucheza huku sasa watajuta. Anasema nitavipepeta vya Kigoma Ujiji. Unaona bwana kwamba kwa sababu ni mtu fulani hivi wa kukata sana viuno, anasema sasa huku mimi ndo nitavipepeta vya Kigoma Ujiji. Kwa sababu kwamba sema Chino anamuumiza sana kichwa bosi wako Diamond Platnumz. Eti Chino anamuumiza sana Diamond Platnumz kichwa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Koffi ana nywele za Kiarabu jamani na hamsemi. Huyu akaja akasema nilikuwa naisubiria hii comment aisee. Kwa sababu kwamba bosi wangu sasa hivi kashuka. Wakina Chino Kidi wamechukua nyota yake. Huyu akaja akasema goma juu ya ngoma. Anasema mwaka huu ni wa kwetu WCB. Huyu akaja akasema utapanda hadi juu ya Munazi Juma Lokole. Kwa sababu kwamba la presidential Mama Samia, huyu mzee ana balaa, hana kazi mbovu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi kumbe na wewe kuna vinavyokushindaga. Huyu akaja akasema msaada jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona huu mwezi kazi ipo. Huyu akaja akasema kwamba hilo linakuja ni jiwe sio nyimbo aisee. Kwamba bwana Diamond Platnumz hapo anataka kutema jiwe na sio nyimbo tena. Moja kati ya mtu ambaye watu wengi wanamkubali inavyoonekana ni kwamba ni Koffi. Kwamba jamaa hanaga show mbovu. Akiamua kufanya jambo lake linakuwa ni jambo kubwa kinyama. Kwa hapo anamwambia kwamba yani hapo watu wajipange tu kwa sababu mwaka huu kinaenda kunuka kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema hapa nimenyoshea mikono juu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sema Diamond bwana siku hizi hashtui tena jamani. Aristote akaja akasema Huyo ni Aristote anashangaa. Sema mwaka huu mbona mambo yatakuwa ni hatari. Mwaka huu mbona mambo yatakuwa ni hatari. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema Diamond bwana siku hizi hata ashtui kama zamani. Anasema show imebuma awacheki na Chino Chino Wanaman. Kwamba bwana show ya kwake Diamond Platnumz imegoma. Imebuma haiendi kwa mwendo ule ambao watu wengi walikuwa wanatarajia itaenda. Kwa sababu kwamba kwani kubuma ni vipi jamani? Kwani kubuma ni vipi jamani? Yaani kitu wewe haujakipenda ndo ikishabuma. Endelea hivyo hivyo wakati wanauza muziki ma app kama ma Apple Music. Anasema kwamba sasa hivi iko namba 1 huko. Yakaja akasema jamani, watu wa humu ndani mna vituko. Kwa sababu kwamba ukapimwa akili wewe, wivu utakuwa kwenda kenge wewe. Yakaja akasema Chino Wanaman ashindwi kupiga hii kwenye piano. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapa hata mimi namkataa ise. Sasa haya manyimbo ya hivi yamepitwa na wakati. Alo, anasema nani anamdanganya huyo msanii jamani? Kweli sasa hivi ni muda wa kutoa manyimbo ya hivi. So ni mashabiki hawa, nadhani ni mashabiki wa upande wa pili. Wanadai kwamba sasa hivi si muda tena wa kutoa manyimbo kama hayo. Ya kina Awilo Longomba, kina Koffi Olomide yashapitwa na wakati. Yakaja akasema kwamba yani sisi Bongo bwana hatuna muziki kwa kweli. Mbona wao hawashirikishi wasanii wetu na wakaimba radha za kibongo flava? Au ndio muziki wetu mbaya nini? Yani Diamond Platnumz anahangaika tu na makolabo, nyimbo za Kikongo. Yakaja akasema unateseka ukiwa wapi kenge wewe? Mwingine pia akaja akasema kwamba siwezi kubishana na watoto wa mwaka 2000 ambao hawajui kitu kuhusu muziki. Anasema kwamba mnaenda na trend ya duniani tu. Anasema hakuna mnachokijua kuhusu muziki. Yakaja akasema kwamba yatapita na Zuena ni za Kikongo pia, sio? Ila Watanzania bwana. Yakaja akasema kwamba nimeongelea nyimbo za kushirikishwa, wewe kenge. Anasema kwa nini kila siku sisi ndio tunawashirikisha tu wao, lakini wao hawatushirikishi sisi na wasanii wetu na kuimba ladha za kibongo flava. Huyo Diamond Platnumz mwenyewe akienda kupiga show nje anatembea na upepo wa kolabo. Anasema kwamba hana ngoma zake kama zake za Kiswahili kali alizopigia show kila show ya nje yeye ni kolabo tu. Mwingine pia akaja akasema bora huku maana shoe imepita shoe. Anasema kwamba wacha tubakie tu shoe na shoe designer.